Naitwa Anko G na hapa nilipo ni katika kijiji cha Ngundusi kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera, ambapo siku ya leo Chama cha Mapinduzi kata ya Kabanga kimekuja katika kijiji hiki kwa ajili ya kufanya kampeni za kuomba kura za chama hicho, na diwani ambaye anagombea kiti cha udiwani katika kata hii Hafidh Abdalla ameweza kupita katika vituo vitatu tofauti, ambapo ameanza katika senta ya Mumilango na hapo mambo yalikuwa hivi.
Milango oye! Binafsi nasikia furaha sana kuja Ngundusi. Ngundusi ndio kijiji changu, kijiji asili, yaani ndio kijiji kimenizaa, kijiji kilichonipa jina la Kiangaza. Ni nani mzee ameniita? Kijiji ambacho pia kimenipa na ukoo wa Nziragende, si ndio? Hapo vipi? Bila kupoteza muda wananchi wangu, lakini naomba tu niseme ahadi ya kwanza. Kwanza, mwaka huu serikali imetenga kilomita 380 za kutengeneza barabara za Moram. Ndani ya kilomita 380 za Moram, na mimi nataka nipate kilomita hii iliyobaki kufika mpaka Mabawe hapo, sawa? Ili sasa wananchi wa Ngundusi wanaokwenda Mabawe, barabara Moram kwangu mimi iwe imeisha, nikateleze huko Mabawe. Hapo vipi? Wananchi, wakati naingia tulikuta boma la darasa limesimama. Ile boma tukagonga gonga kidogo tukalifikisha juu, halikumalizwa. Lakini nawaahidi huu mwaka mkituchagua, lile boma tunaenda kulimaliza bila kuchangishana tena wananchi, sawa? La pili, mwaka huu ilani ya Chama cha Mapinduzi imetenga kujenga ndani ya wilaya Ngara madarasa mapya 137. Mwenyekiti wa kijiji njoo usome hapo. Leo nitakusumbua sana.
Ujenzi wa vyumba vya madarasa 137 shule za msingi upande wa elimu wilaya ya Ngara.
Mmemsikia mwenyekiti? CCM oye! Ndani yao madarasa 137 na nataka Kabanga na nataka Ngundusi. Nataka angalau tupate matatu mapya au manne, na hilo boma lobaki tulimalize, ili watoto wetu wasibanane ndani ya madarasa. Sisi wote wenye nguvu sasa hivi, baada ya miaka kadhaa tunakosa nguvu, tunaanza kuzeeka, na tukizeeka ni tunakuwa jumba la magonjwa, si ndio? Lazima tunahitaji kituo cha afya. Kwa hiyo ndani ya ile miaka niliyoahidi kwamba tutaanzisha ujenzi, eneo letu la kituo cha afya limeshatengwa, eneo letu limeshapimwa, eneo letu tayari na vifaa tumeshakusanya. Kuna baadhi ya wananchi walichangia michango hiyo na michango, vifaa tumeshakusogeza pale, mawe yameshaenda pale, mchanga ushaenda pale, kokoto zishaenda pale, na baadhi ya tofali zimeshaanza kukusanywa. Sasa leo hii Chama cha Mapinduzi, baada ya kelele zangu nyingi za kuwadaia wananchi wangu wapate kituo cha afya, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Kagera imetenga vituo vitatu vya afya vitajengwa, kimoja wapo kituo chetu cha Kabanga.
Ujenzi wa vituo vya afya vitatu katika kata ya Muganza, Kabanga na Kanazi, hiyo ni afya Ngara.
Baada ya kufika katika senta ya Soboka alikuta wananchi wakiwa wanamsubiria huku wakihitaji kusikia neno kutoka kwake ama maneno kutoka kwake, na mambo yalikuwa hivi.
Twende cheza, haya, cheza twende. Haya, ni afiki ya kuabudu, tunaona wote maeneo haya. Ehe, CCM oye! CCM oye! Ngundusi oye! Mama Samia oye! Doto Jason Bahemu oye! Hafizi je? Asanteni. Sasa ndugu zangu wana Ngundusi, hapa niko na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani hii leo hii mwaka 2025 mpaka 2030 Kuna mambo yatafanyika ndani ya kata ya Kabanga. Katika swala la afya, kwanza ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka huu imetenga eneo la kujengwa kituo cha afya, na serikali imesema kwamba kituo cha afya kitajengwa kata ya Kabanga. Hapo vipi? Si mnahitaji kituo cha afya wananchi wangu? Maana tunaenda kuzeeka, tunahitaji kutibiwa, si ndio? Leo hii serikali imetenga vituo vya afya vitatu vitajengwa wilaya Ngara. Kituo cha afya cha kwanza kitajengwa Kabanga, cha pili kitajengwa Mganza, tatu kitajengwa Nazi. Kwa maana hiyo wananchi wangu, ile michango ya kujenga afya tayari CCM imesema hakuna kuchangisha wananchi. Sisi Chama cha Mapinduzi, kijiji nilikuwa nampa kule anasoma Mumilango, lakini imesema ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka huu imesema imeongeza kilomita, ilikuwa kilomita 400 za moram, mwaka huu imesema zitajengwa kilomita 380 za moram. Kwa hiyo kuna kilomita 76 zimeongezeka. Wananchi wa Ngundusi niwahakikishie, ndani ya ilani hii, hii barabara yetu iliyobakisha kufika njia mpakani na Mabawe, tunaenda kuiwekea moram mpaka mpakani pale. Hapo vipi? Ndugu zangu wananchi, tuna darasa la boma lilosimama miaka mingi. Lile darasa tunaenda kulijenga na kulimaliza bila michango ya wananchi. Ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka huu imesema Ngara hii tutajengewa madarasa 137 katika shule za msingi. Na mimi nitaomba, nitahakikisha shule ya Ngundusi inapata madarasa mengine mapya. Hapo vipi? CCM oye! Ndani ya kijiji cha Ngundusi leo hii serikali ya kijiji inakaa ndani ya ofisi ya chama, si ndio? Hakuna ofisi ya serikali ya kijiji. Kwa hiyo nimeshaongea na mwenyekiti wa kijiji, tutatafuta eneo na tutaanza ujenzi wa kituo, kujenga ofisi ya kijiji ambayo inajitegemea tofauti na ofisi za chama. Na pia nimemshauri mwenyekiti wa kijiji tutengeneze kitalu cha parachichi. Kijiji hiki kina maeneo makubwa, mashamba makubwa, ili kijiji hiki kipande parachichi. Baada ya miaka kadhaa serikali ya kijiji iwe inavuna parachichi, wananchi wasiwe wanachangishwa, wakipata pesa wafanye matumizi yao. Serikali ya kijiji ijiendeshe kwa kutumia parachichi zitakazopandwa ndani ya kijiji hiki. Hapo vipi? Senta hii haina taa. Mimi naahidi ya hii ahadi yangu binafsi, nitajitahidi niwaletee taa moja ya sola ili jioni muwe mnaonana hapa, mtu asijikwae, hata akinywa asijikwae. Hapo vipi? La mwisho, wananchi, naomba ridhaa twende Mkitamo, muda unatuacha.
Hafidhi hakuishia hapo, akafika katika senta hii ya Mukitamo ambapo mambo yalikuwa hivi.
Hapa mimi ndio nyumbani, na jina la Minani nilianzia hapa. Hapa ndo na ukoo wa Bajiji ulianzia hapa. Kwa hiyo hapa mimi niko Muhila, si ndio? Nimewamisi kweli. Muda mrefu nilikuwa kwenye mapambano mazito, lakini nashukuru Mungu nimerudi salama. Niko na nyinyi, natamba na nyinyi, na ndo kijiji hiki walikiogopa. Hapo vipi? Ndugu zangu wananchi wa Ngundusi, mwaka huu ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeongea mengi, na ndani ya hayo kwanza niwaeleze habari njema. Mwaka 2020 nilipambana tuanzishe kituo cha afya ndani ya kata ya Kabanga. Wakati tunapambana kuanzisha eneo tulipata, tukaanzisha na wananchi walichangia na vifaa tumeshavikusanya ndani ya eneo la kituo cha afya. Lakini halmashauri ilitenga bajeti miaka miwili, baadaye haikutenga tena.
Lakini leo hii ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema ya mkoa kwamba wilaya Ngara vitajengwa vituo vya afya vitatu. Cha kwanza kitajengwa Kabanga, cha pili kitajengwa Mganza, cha tatu kitaenda kujengwa Kanazi. Kwa maana hiyo, wananchi wangu, tayari serikali ya CCM, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshasema kwamba wananchi hawatochanga chochote, serikali inaenda kujenga mradi wote. CCM oye! Ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi wameongeza umbali wa kilomita za Moram. Miaka yote ya nyuma ilikuwa kilomita 304. Mwaka huu ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema wilaya Ngara zitajengwa barabara za Moram za changarawe hizi kilomita 380. Kwa hiyo kuna kilomita 76 zimeongezeka. Na mimi nitahakikisha barabara yetu iliyoishia ofisi ya kijiji ifike mpaka mpakani Mabawe. Ngundusi oye! Habari njema nyingine, wilaya Ngara imetengewa kujengewa madarasa mapya shule za msingi madarasa 137. Ndani ya madarasa 137 wilaya nzima, na mimi natamani niyapate kwa ajili ya kijiji cha Ngundusi yajengwe madarasa mapya mengine matatu au manne, na lile boma letu lilokuwepo pale serikali inakuja kulijenga. CCM oye! Ndugu zangu wana Ngundusi, wananchi wa Mumirango waliongea neno, nikamshirikisha mwenyekiti wa kijiji kwamba kijiji hiki hakina ofisi ya kijiji. Ofisi ya kijiji inatumia ofisi za chama. Kesho chama na kijiji vinaweza vikatengana, si ndio? Kwa maana hiyo nimemwambia mwenyekiti wa kijiji atafute eneo kwa ajili ya kujenga ofisi ya kijiji, na pia nikamshauri tutengeneze kitabu, tuanze kupanda parachichi za kutosha, baadaye tuje tuzipandikize hapa hapa. Tukishazipandikiza, kijiji hiki kina maeneo makubwa, tupande kama eka 20 za parachichi, ili kijiji hiki baada ya miaka kadhaa kiwe kinapata mapato kwenye shamba lake. Wananchi hamna kuchangishana michango midogo midogo, kila mwananchi akipata kale na familia yake. Hapo vipi? CCM oye! Sasa kwa ilani hii ya Chama cha Mapinduzi, kuna watu pale Mumirango waliulizia sekondari, niliwapa majibu kwa sababu sekondari zinajengwa kutokana na umbali wa watoto wanaotembea, si ndio? Na kuna maeneo watoto wenzetu wanatembea mbali kwenda kupata sekondari. Kuna mmoja akasema tupate Mukitamo shule shikizi. Nikamwambia kutoka Mukitamo kwenda Mumirango ambapo ipo shule sio mbali. Nikampa mfano wa watoto wa Murusagamba. Watoto wanasoma Murubanga lakini wanakaa kijiji cha wanapaita Magamba. Kwa hiyo kuna umbali zaidi ya kilomita 7-8. Kwa hiyo nikamwambia kutokana na umbali huu shule shikizi hapa nitakudanganya. Kwa hiyo wataalamu wetu wa elimu huwa wanaangalia sifa, watoto wanatembea umbali gani. Kuna watoto wanaacha shule kwa sababu ya kutembea umbali mrefu. Wakifika shuleni kwa kuchelewa, wakianza kupewa adhabu, mwisho wanachukia na shule. Kwa hiyo mara nyingi shule zinaenda kujengwa maeneo ambayo watoto wanapata tabu au wanachukia shule kwa kutembea umbali mrefu. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Mumirango na wa Mukitamo hapo, tuseme kijiji cha Ngundusi, swala la shule shikizi kweli nitawadanganya. Kwa sasa hivi nitakachokifanya kuongeza madarasa ndani ya shule yetu. Tulijenga lile boma lilosimama ili watoto wasibanane. Hapo vipi? CCM oye! Nikijaliwa pesa nitawaongezea taa nyingine tukamate mchawi mpya. Hapo vipi?
Kutoka hapa katika kijiji cha Ngundusi, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mimi ni Uncle G na nyuma ya kamera alikuwepo Mwafrika, na hii ni Simamia TV.
Mwananchi yeyote ambaye amepoteza kitambulisho chake cha kupiga kura anaruhusiwa kwenda na leseni ya udereva, anaruhusiwa kwenda na kadi ya mpiga.
Endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyopatikana hapa.